Ni ukweli ni uongo?
Ni ukweli.
Mara tano, sawa?
Sawa.
Hatujaambiwa hii mara tano ndani ya hiyo aya ni saa ngapi na saa ngapi? Sawa ndugu yangu, nitakuonyesha hiyo saa ngapi, tutaenda saa ngapi. Sawa ndugu yangu, mpe mic. Hizo masaa
Kufikia hapo nimekubaliana na wewe, sijakataa.
nataka nikufundishe uridhike, hata kama utasilimu uwe umeelewa kitu.
Eh. Mm. Mm.
Sawa ndugu yangu, haya, mpe mic huyo.
Sawa.
Naam.
Qur'ani baba
Ehe.
33:17 inasemaje?
33:17.
Tena
Ehe, inasema hivi, sema ni nani ambaye aweza kukulindeni na Mwenyezi Mungu?
hey, sema ngapi baba? 30 basi, 30:17
33 30:17 ninayo mwalimu wangu hii hapa inasema, basi mtukuzeni Mwenyezi Mungu mnapoingia katika nyakati za usiku.
iseme baba. Asi hey, mpe maiki. Tunaambia tumtukuze Mwenyezi Mungu tunapoingia nyakati za usiku, sawa? Saa hii nyakati za usiku ni karibu, sawa? Ikifika saa 12 na dakika 40 tunaenda wapi? Tumtukuze nani?
Msikiti mnamtukuza Mungu.
Haya, twende baba.
Haya, mnapoingia katika nyakati za usiku kwa kuswali magharibi na isha.
Hey, kwa kusali magharibi, mpe maiki. Tunaambia tunapoingia nyakati za usiku tumtukuze Mwenyezi Mungu wakati wa magharibi na wakati wa ishai, sawa? Wakati wa ishai ni kama saa 2:15 hivi, sawa ndugu yangu?
Mhm.
Na wakati wa magharibi ni kuanzia saa 12 mpaka saa 12 na dakika 50 hapo, sawa ndugu yangu?
Mhm.
Nyakati ngapi?
Pili.
Haya, twende tuendelee ya tatu.
Haya, inashuka na kusema magharibi na isha, na mnapoingia katika asubuhi
Hey, ndio. Na tunapoingia katika nyakati wa asubuhi,
kwa kuswali sala ya alfajiri.
mpe maiki. Ndio unasikia Waislamu wanaadhini alfajiri, sawa? Hiyo sala ya ngapi?
Tatu.
Twende ya nne ndugu yangu.
Haya, inashuka na kusema na sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini.
Hey, mpe maiki. Tunaambiwa sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu, sawa? Sifa zilizoko mbinguni ni zake Mwenyezi Mungu, sawa?
Mm.
Zilizoko ardhini ni zake Mwenyezi Mungu, sawa?
Ndio hiyo.
Twende baba.
Haya, inashuka na kusema na mtukuzeni wakati wa alasiri
Hey, na tumtukuze wakati wa alasiri iliyopita
na mnapoingia katika wakati wa adhuhuri.
na tunapoingia wakati wa adhuhuri. Mpe maiki. Hiyo ndiyo sala tano tulielezwa katika aya ya kwanza, sawa ndugu yangu?
Yeah.
Na imetimia katika aya ya pili, sawa? Sawa ndugu yangu.
Yeah.
Je, ukiabudu Mungu namna hiyo utaenda peponi au utaenda motoni? Wacha tuangalie kwa Qur'ani, wasemaje?
Hivyo.
Aya 43:68 baba.
Haya, kitabu ni cha Qur'ani 43:68.
Twende baba. Iseme baba.
Safi ninayo hii hapa inasema Bismillahirrahmanirrahim, enyi waja wangu mlio wazuri,
Hey, ndio. Enyi waja wangu, mpe maiki. Mwenyezi Mungu anakuambia enyi waja wangu mlio wazuri, sawa? Wale wazuri ndio Mwenyezi Mungu anawataja, sawa?
Mm.
Haya, twende baba.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu. Mpe maiki. Tunaambiwa hamtakuwa na hofu siku hiyo, sawa ndugu yangu?
Yeah.
Kuna siku inakuja na hatujui itakuwa ni siku gani, ambaye ni siku ya Kiyama, sawa?
Mm. Mhm.
Tunaambiwa hiyo siku hatutakuwa na huzuni, sawa?
Mm.
Wala hatutakuwa na hofu, sawa ndugu yangu?
Mm.
Haya, twende baba.
Inazidi na kusema waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Hey, waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini, yani peponi, peponi nyinyi na wake zenu.
Hey, hey, mpe maiki. Mwenyezi Mungu alitutaja tuwe waja wazuri, sawa?
Yeah.
Kisha akatuambia hatutakuwa na huzuni wala hofu, sawa?
Yeah.
Siku ya mwisho, waja ambao waliamini aya za Mwenyezi Mungu, sawa?
Mm. Mm.
Kisha tunaahidiwa na Mwenyezi Mungu tuingie peponi sisi na wake zetu, sawa?
Yeah.
Hiyo ni malipo mazuri au ni malipo mabaya? Sawa ndugu yangu, umeridhika hujaridhika?
Yeah. Ya kwanza kuabudu.
Haya, hey.
Bora naabudu Mwenyezi Mungu mwenye muumba wa ardhi na mbingu.
Hey.
Hata kama ni kuabudu nikilala chini naweza abudu, hiyo sina shida.
Hiyo aya mimi nataka Ngoja kidogo.
Sawa. Aha.
Mimi umeniuliza, nimekufundisha na ukaleta yako, bora nisiabudu Mungu na hata nikilala chini.
Ya. Mm. Mm.
Hiyo aya ya kulala chini ya kumwabudu
Na hiyo ni kumaanisha kusujudu hivi naweza jisujudu.
Mungu anatoa amri kwa waja wake, sawa?
Haya,
Sote ni viumbe vya Mungu, sawa?
msikiti nayo sio shida. Kila mwenye anaabudiwa hapo ni Mwenyezi Mungu muumba wa nchi na mbingu. Si nyumba, si msikiti umetengenezwa tu na mwanadamu, si ndio?
Mungu ameamrisha ndani.
Lakini ndani ni Mungu anaabudiwa hapo.
Ndugu yangu, Mungu akisema twende msikitini, tutakataa amri ya Mungu?
Ya. Ya. Si hatutakataa.
Mungu hajatuambia tuabudu hapa.
Ya.
Kama una aya inasema Mungu tumwabudu hapa barabarani, vitabu ziko pale, Waislamu hawana shida.
Ya. Ya.
Ukitutolea hatuendi msikitini, tunaabudu hapa.
Mm. Mm.
Lete tu hiyo aya moja.
Mhm. Mhm.
Aya inasema iwe ya Biblia iwe ya Qur'ani, hata ukitaka toa kwa novel, sisi tutajua hii ni aya, pengine ni ukweli.
Mhm. Mhm. Mm.
Aya ituambie msiende msikitini, msali barabarani.
Sawa, hapo nimejibika swali ya kwanza.
Umeridhika?
Yeah.
Leo ya pili
Na kuna tabia ambayo hufai kuwa nayo kama Muislamu, yaani tabia zenye kama kulewa, drugs, vitu kama hizo kama Muislamu.
ya aina gani? Oh, kuna daktari amesomea mambo ya tabia.
Mm?
Kuna daktari amesomea mambo ya tabia, anaitwa Ustadh Hassan Kariuki.
Mhm. Mm. Mhm.
Sawa ndugu yangu, yeye alikuwa kanisani zamani na anajua tabia ya makanisani huko na anajua tabia ya msikitini.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sawa ndugu yangu, mimi sijasomea tabia ya wanadamu.
Mm. Mhm.
Sasa namkaribisha atueleze kwa nini watu wanalewalewa, sawa, wengine wanajisaidia ovyo ovyo.
Mm. Mm. Najua lazima ujue kila kitu wakati unapoenda kuingia pale, ujue kila kitu.
Hamna shida ndugu yangu, tumekuja hapa ili tujifundishe tuweze kujua haki.
Yeah. Yeah.
Sawa ndugu yangu, Ustadh Hassan Kariuki, daktari ya tabia, njoo karibu sana.
Ndio hiyo. Karibu.
Mimi najua siku nyingi hujashika maiki, leo utatoa hamu yote. Karibu sana.